Bana, leo kulikuwa na mkutano mkuu wa klabu ya Simba, mkutano mkuu wa mwaka 2024 ambao ulianza kufanyika siku ya asubuhi ya leo hii ya Oktoba 6 mwaka 2024, na miongoni mwa vitu ambavyo vimejadiliwa ikiwemo ni mabadiliko ya klabu ya Simba ambayo yalianza miaka almost 6 iliyopita, lakini mpaka muda huu bado hajaweza kufikia mwafaka. Na miongoni mwa wageni ambao walikuwa wamehudhuria au ambao wamehudhuria na mkutano huo ni mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ya klabu ya Simba ambaye kwa hivi sasa anafahamika kama rais wa klabu na sio rais wa heshima tena, Mohamed Dewji, lakini pia uwepo wa mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu ambaye yeye anawakilisha upande wa wanachama na kwa hivi sasa pia anafahamika kama makamu mwenyekiti wa bodi. Lakini pia nimeona wajumbe wa bodi mbalimbali akiwemo Abdallah Mhene Try Again miongoni mwa watu ambao wamehudhuria. Pia kwa upande wa bodi ya ligi wenyewe waliwakilishwa na Karim Boimanda ambaye yeye ni afisa habari wa bodi ya ligi na viongozi mbalimbali akiwemo pia nimeona hapa viongozi wengi sana ambao wajumbe wa bodi ya kurugenzi klabu ya Simba. Nimeona Sunderland ambaye yeye yupo kama kit supplier wa Simba. Ni wengi ambao wameweza kuhudhuria mkutano huo, lakini kuna mambo mengi yameweza kujadiliwa, na moja ya jambo kubwa la msingi ambalo limejadiliwa ni kuhusiana na maendeleo ya klabu ya Simba sasa kwenye ishu ya miundombinu ya viwanja pale Bunju. Wakati wa hotuba ya mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi na rais wa klabu hiyo Mohamed Dewji amegusia vitu mbalimbali. Moja ya kitu ambacho ana mpango kufanya, kumbuka aliahidi kufanya mabadiliko makubwa pale Bunju, na moja ya kitu ambacho amegusia ni kujenga viwanja vinne vya mazoezi na hii itakuwa ni kwa ajili ya timu zote, timu ya kubwa, timu ya vijana, timu ya wanawake. Lakini pia anatamani kujenga museum au eneo la makumbusho ambalo hili litakuwa limejaa historia mbalimbali ya klabu ya Simba, na yote haya yatapatikana pale pale kwenye eneo la Bunju au sehemu hiyo kwa ajili ya mazoezi ya timu. Kitu kingine ambacho Mohamed Dewji anakipango kufanya ni kujenga eneo kubwa la gym ambalo litakuwa karibu na hivyo viwanja vya mazoezi. Maana yake anataka kutengeneza center fulani ambayo itakuwa imekamilika na kila kitu, itakuwa na gym hapo, itakuwa na pool kwa ajili ya wachezaji kucheza, na hii ni kwa ajili ya timu zote, timu ya kubwa, timu ya wanawake, timu ya vijana. Lakini pia kutakuwa na eneo la management, utawala ambao utakuwa karibu kabisa na hiyo kambi ya mazoezi. Na kingine ambacho anataka kufanya hapa ni kutengeneza sehemu ya starehe, recreation center, pale pale karibu na kambi ya Simba. Ukiangalia kuna ramani ambayo umeitoa hapa ikionyesha hivyo viwanja vinne, lakini sehemu pia ya gym, sehemu hiyo ya pool, sehemu management, sehemu hiyo ya museum au makumbusho ya klabu ya Simba, lakini pia sehemu ya recreation. Vyote hivi vipo kwenye ramani ambayo Simba wameweza kuiachia kwenye ukurasa wao wa mtandao wa kijamii, na haya yote ni sehemu ya hotuba ya mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi Mohamed Dewji, na amesema ili aweze kuyatimiza haya yote anahitaji mchakato uweze kukamilika. Kwa maana hiyo, ili aweze kuyamaliza haya yote mpaka pale mchakato wa mabadiliko utapoweza kukamilika, na yeye atakuwa ni mwekezaji rasmi wa klabu ya Simba akimiliki zile hisa za asilimia 49. Lakini kwa upande wa mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu, yeye alipata nafasi ya kuongea pia alimshukuru mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji kwa hotuba yake nzuri na malengo makubwa ambayo ameyaweka kwa klabu ya Simba. Lakini kama itoshi, pia akaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna gani ambavyo imekuwa ikishirikiana na klabu ya Simba. Na moja eneo ambalo limegusia Murtaza ni safari zao za nje ya nchi ambazo mara nyingi wamekuwa wakisafiri na wamekuwa wakipata huduma nzuri au mapokezi mazuri kwa mabalozi husika kwenye nchi husika. Nakumbuka hivi karibuni walikuwa nchini Libya ambapo walikuwa wanacheza mechi yao ya hatua ya pili ya awali mkondo wa kwanza dhidi ya Tripoli. Lakini kama itoshi, Simba pia waliweka kambi ya maandalizi kule nchini Misri na tuliona balozi wa kule mara kadhaa alikuwa akienda kushuhudia hata mechi zao za kirafiki, wakati mwingine mazoezi. Kwa pia ameshukuru serikali kwa namna gani ambavyo wamekuwa wakiunga mkono klabu hiyo. Na ikumbuke huu ni mkutano wa mwaka tu wa Simba, na mkutano huu hauna ajenda ya uchaguzi kwa sababu tayari uchaguzi ulifanyika hivi karibuni. Kwa mambo ambayo yanajadiliwa hapa makubwa ni hilo la uwanja, lakini pia na mchakato wa mabadiliko wa klabu ya Simba ambao hawa ndio walikuwa wa kwanza kuuanza tangia mwaka 2018, lakini mpaka muda huu umeshindwa kukamilika kutokana na baadhi ya vitu kutoweza kufikiwa. Lakini kwa mujibu wa Hamid Ali ambaye ni afisa au mkuu wa kitengo cha habari wa klabu hiyo, amethibitisha kwamba kwa hivi sasa wanaelekea mwishoni, kwa hiyo inawezekana ndani ya siku chache zijazo wakaweza kukamilisha, na wakifanikiwa kukamilisha, basi yote hayo ambayo Mohamed Dewji ameweza kuyaagiza pia yataweza kutekeleza. Na kwa kumalizia, Mohamed Dewji pia aligusia kuhusiana na kikosi cha klabu ya Simba ambacho hivi sasa kinaonekana kuleta matumaini, inawezekana msimu huu kidogo wakawa na msimu bora. Amegusia uwepo wa ujio wa kocha mpya Fadlu Davids, lakini pia akagusia usajili ambao umeufanya wachezaji zaidi ya 14 ambao ni wapya, lakini pia akamalizia kusema pia wamefanikiwa kumleta Mpanzu, mmoja wa wachezaji ambao kwenye dirisha kubwa la usajili aliwapa changamoto kubwa sana, lakini hatimaye wakafanikiwa kumpata. Kwa amesema yote hayo ameyafanya kwa sababu ana nia ya kutengeneza timu imara ambayo itaweza kushindana barani Afrika. Kwa leo kazi kubwa ambayo mashabiki wapo nayo ni kuhakikisha wanaiunga mkono hii timu ili iweze kufanikiwa. Kwa haya ni baadhi ya mambo ambayo leo hii yamejadiliwa kwenye mkutano mkuu wa klabu ya Simba ambao unafanyika pale kwenye ukumbi wa Julius Nyerere International Conference Center jijini Dar es Salaam.